Shilingi bilioni 27 zinatarajiwa kutumika katika ujenzi wa bwawa la umwagiliaji katika kijiji cha Chunyu Wilayani Mpwapwa ili kutatua changamoto ya wananchi ya uzalishaji hafifu wa chakula. Tuungane na mwandishi wetu Mindi Joseph.
Hivi karibuni wananchi wa kijiji hicho waliainisha kuwa ukosefu wa bwawa na skimu za umwagiliaji imechangia uzalishaji hafifu na kusababisha kushindwa kujikwamua kiuchumi. Taswira Habari imezungumza na mhandisi wa umwagiliaji mkoa wa Dodoma, Rafael Laizer, kuangazia ujenzi huo.
Bwawa hili litatumika kwa matumizi mbalimbali. Kwa hiyo la kwanza la muhimu kabisa ni kwamba ndio lengo kuu ni kilimo cha umwagiliaji. Cha pili ni watu kwa ajili ya mifugo. Ndio maana kimsingi ukiangalia kwenye nani zetu kule tutajenga sehemu ya kunyeshea mifugo, lakini chini ya bwawa kule chini. Kitu kingine ambacho tutaenda kujenga ni tutaweka sehemu ambayo maji kwa ajili ya matumizi ya watu wa nyumbani. Lakini tuseme kwamba haitakuwa potable water, labda tuliweke hiyo vizuri, ni kwa sababu tutaenda kujenga yale maplanti ambayo yanaweza kusababisha yale maji yakawa masafi kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Kwa hiyo kimsingi hivyo ndio vitu ambavyo tutaenda kuvifanya, na tunategemea kwamba mradi huu utatumia muda wa miezi 18, yani mwaka mmoja na miezi 6.
Mkandarasi anayejenga bwawa hilo Emmanuel Mponda amesema litawanufaisha wananchi wa eneo hilo katika kilimo cha umwagiliaji.
Ujenzi wa bwawa ambalo litaweza kuaccumulate lita za maji zisizopungua trilioni 90, na hiyo yote ni kwa ajili ya wananchi wa Mpwapwa, na nia na madhumuni ya hili bwawa ni kwa ajili ya kumwagilia, lakini pia kusambaza maji kwa wananchi wa Mpwapwa kwa ujumla. Tunashukuru na tunaahidi kufanya kazi ili huduma ambayo serikali kama serikali kwa ujumla imenuia wananchi waweze kuipata iweze kufikia kwa wakati.
Ujenzi wa bwawa hilo utawanufaisha zaidi wananchi wa kata Ng'ambi na Chunyu, na ujenzi huo unatarajiwa kutumia miezi 18 hadi kukamilika. Mindi Joseph, Taswira ya Habari.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.